Yes, mtazamaji wa VOT Media, bado tunaendelea kuzungumza kuhusiana na michezo. Taarifa ya golikipa JEFFERSON LUIS ndani ya kikosi cha Simba imekuwa kubwa sana. Watu wanatengeneza hoja, wengine wakisema kwamba ana majeraha hivyo anasajiliwa golikipa mwingine, wengine wakisema kwamba ni kanuni ndizo ambazo zinamfanya aondoke ama Simba waachane naye na kutafuta golikipa mwingine kuelekea kwenye mashindano ya CAF na ligi kuu ya hapa nyumbani Tanzania. Tuko na Mr. hapa tuzungumze naye kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na hili swala. Habari za wakati?
Ah, bana nzuri kabisa.
Unakuita nani?
Naitwa Ali Ngusa.
Ali Ngusa, shabiki wa Simba Yanga?
Yanga.
Wewe ni shabiki wa Yanga. Hii taarifa ya JEFFERSON LUIS golikipa wa Simba inaelezwa mambo mengi sana. Wewe unaielewaje hii taarifa?
Hii taarifa imekuja kiujanja ujanja. Yule jamaa ametoka ligi daraja la 4. Na kanuni za Tanzania zinataka mtu atoke professional, atoke kwenye ligi kubwa aje kucheza hapa. Sio ligi ndogo. Sasa Simba wenyewe walikurupuka tu baada ya kuletewa na yule kocha sijui nini ujanja ujanja, wakamleta tayari. Baada ya kuona zile kanuni zinawabana, wakaona imeshakuwa tabu. Sasa tutawaambiaje washabiki wetu kwenye Simba Day? Tuseme wameumia. Lakini wameshaingia naye mkataba, wanatakiwa tena wamlipe. Yaani ujanja ujanja tu ambao uliofanya. Hamna kitu kingine walichokifanya.
Kwa hiyo Simba wamekiuka kanuni.
Walikuwa wamekiuka kanuni na wakajua sasa kanuni zitawabana. Ndio ilivyokuwa.
Wewe unamwonaje golikipa kwa namna ambavyo mfuatilia pia mazoezi yake na nini na anavyozungumzwa daraja analocheza na golikipa wa daraja la kucheza ligi yetu?
Ah, hamna kitu. Kama Brazil ligi daraja la 4, huyo hamna, hawezi kucheza ligi ya kwetu. Ligi ya kwetu labda acheze hapa uwanja wa Furahisha. Kuna uwanja wa Furahisha ndio atacheza, lakini sio ligi ya kwetu. Hata Pamba hawezi kuchezea yule. Yule amechoka. Simba alimuona ni mrefu, tukaenda juu, akajua labda anaweza akapangua magoli, akafanyaje, kumbe hamna kitu chochote.
Sasa huyu ni shabiki wa klabu ya Young Africans anasema kipa aliyesajiliwa ni mambo ya kanuni ndio amemweka nje. Tuko na ndugu yetu mwingine hapa tuzungumza naye kuhusiana na swala la Simba. Habari ya kwako?
Salama bosi.
Kwema?
Kwema kabisa.
Huyu golikipa JEFFERSON LUIS Brazil unamzungumziaje wewe?
Ah, ise hapo amepigwa hapo. Hapa. Hapo amepigwa. Mimi ni mwananchi.
Wewe ni mwananchi?
Mimi mwananchi.
Basi kama umesema mwana Simba.
Ah, sijawahi hiyo timu, sitaki hata kuisikia kwenye maisha yangu. Koti labda limekuchanganya ila hapa, lakini mimi ni mwana da Young Africa kabisa. Lakini kwa golikipa amepigwa kabisa brother.
Unasemaje amepigwa wakati hujapata nafasi ya kumtazama vizuri?
Sasa si ndio nasikia kabisa ametoka ligi daraja la 4, ligi daraja la 4 utailinganisha na ligi ya Tanzania kweli brother ya kule?
Ile si Brazil ile?
Brazil wapi brother? Brazil jina sasa hivi sio Brazil ile tuliyoizoea. Brazil taifa, jina la timu ya taifa, sio kwenye ligi. Hamna kitu kabisa pale brother.
Kwa hiyo golikipa yule amekuja kuingiza hasara Simba.
Ah, ise amekuwa bora aingie tu hasara, bora washaizoea. Ni hasara hasara tu kila siku. Wala alikuja mzungu nani mara nini, watuletea tu wazungu kila siku yani. Hamna mtu pale, wamepigwa kabisa brother.
Nini Simba wanapaswa kuweza kukifanya?
Ah, ise pale wanatakiwa wawe na scout nzuri, wawe na nani scout ya inayofuatilia. Wapate kabisa kwamba wanatakiwa watafute special mtu wa hiyo kazi kabisa, yani akienda kufuatilia anatafuta mtu ambaye kidogo anakuwa na nani anaendana na hii ligi ya Tanzania. Sasa unaenda kuleta mtu kweli brother, hata hajacheza hata mechi moja, mtu kaumia. Mara oh, kaumia, wanatudanganya sijui nini. Ah, ise. Wanatukosea sana Simba, wanatukosea sana Simba.
Kwa hiyo uamini kama golikipa kaumia?
Ah, mimi siamini kama kaumia.
Unahisi nini?
Ni ujanja tu hapa ligi daraja la 4. Sheria zimewabana brother, kama alivyosema Mwamba hapa. Sheria zimewabana za ligi ya Tanzania. Kwa hiyo wameona bora tu Mwamba apite hivi tu tunani tafute golikipa mwingine tugeuze. Kwa hiyo yani hapo hivi tayari wameshatugeuza na sisi wa Tanzania tunaamini hivyo chap chap, basi ishapita hiyo. Tumeshaikubali hiyo. Yaani hiyo ni kamba nzito brother hiyo.
Imepigwa kamba hiyo.
Ah, yani hiyo ni kamba nzito ya Mayele hiyo. Yaani ya Mayele anamtetemesha Manula pale mechi ya kwanza hiyo. Ah, hiyo ni kamba yenyewe hiyo kabisa, tumeshapigwa tayari.
Umeshapigwa wewe ni Yanga afu unasemaje umepigwa wewe?
Yaani nasema tumeshapigwa, yani kwa wana Simba wameshapigwa, wamepigwa, hamna timu hapo.
Mimi nikajua wewe ni mwana Simba tena.
Blaza, mimi da Yanga Afrika wanaelewa kabisa hapa. Da. Ah, hamna koti siwezi kulivua hili. Baridi lakini mimi ni timu kabisa ya nchi. Bingwa, yani hapo naongea na bingwa mlaza. Bingwa wa kuanzia 2021, 22, 23 mpaka 2038 huko.
Ni bingwa wa nchi.
Bingwa yani wa nchi kabisa. Tena sasa hivi lazima sasa hivi nicheze hadi klabu bingwa, yani afika hadi robo. Yani hiyo ni lazima brother.
Huyu shabiki wa Yanga anasema kwamba anafika mpaka robo kwenye klabu bingwa. Tuko na shabiki wa Simba. Wana Yanga wamezungumza kuhusiana na golikipa Brazil huyu JEFFERSON LUIS. Umesikia maneno lakini unayozungumza?
Nawasikia vizuri kabisa. Mimi kwa upande wangu huyo goalkeeper Mimi kwa jinsi inavyozungumzika, inavyosemekana ni golikipa ambaye ni wa daraja dogo sana. Kwa kwetu sisi ni lazima unacheza ligi kuu ambayo inaweza kukufanya wewe uweze kudaka kwenye ubora wa magolikipa ambao wako kwenye chati ya ligi. Kwa hiyo kama anacheza ligi ndogo ndogo hizi daraja la 4 huko, bado ni kweli hiyo ni lazima watu tu watueleze ukweli.
Daraja la 4.
Unajua ifike sehemu timu zetu zile zitueleza ukweli. Kama kitu hawajafanya kukifuatilia vizuri, wajaribu yale maneno kabla hawajatuletea sisi, wafanye kwanza utafiti, ili wakishapata utafiti wa kanuni zao kama zinaweza zikawabana, basi ndo waje watuletee sisi. Sisi tunahitaji vitu ambavyo ni vya ukweli, ili mwisho wa siku sisi tukae tunaamini kabisa kwamba mchezaji anayeletwa ni wa level fulani, golikipa anayeletwa ametokea klabu fulani. Sasa klabu yenyewe hiyo hata hatuijui, yani hata hatujawahi kuona amedaka wapi, amesajiliwa wapi. Inavyodaiwa kwamba ni kwamba yeye anatolewa kwa mkopo, kwa mkopo, kwa mkopo zaidi ya sijui mechi 4. Haya, amekuja kwetu sisi ndio tulikuwa tumeshampa mkataba tayari. Hatujajua kacheza mechi gani, hatujajua katoa penati ngapi, ndio kama hivyo. Sasa kama viongozi wa Simba inatakiwa tu ifike sehemu, sisi ni watu waelewa sana na ni watu ambao tunafuatilia mpira kila kukicha. Kwa maana hiyo Simba na timu zingine zote watueleze tu ule ukweli bana, sisi tunahitaji tupate ukweli ili tuwahi tunajua kabisa golikipa anayekuja ametoka sehemu fulani, au tujue kabisa moja kwa moja huyu sio golikipa anaweza kutufaa. Tutoe maoni yetu sisi. Ukiangalia kama Beno Kakolanya alikuwa ni golikipa ambaye ni mzuri sana, lakini kwa kumwangalia juu juu wamemchukulia poa, baadaye ndo wakamuuza kwenda huko alikoenda yeye. Kwa hiyo nadhani sidhani kama na mkataba uliisha.
Alimaliza mkataba.
Kama alimaliza mkataba basi hiyo sijafuatilia, lakini mimi kwa upande wa Beno Kakolanya alikuwa ni bonge la golikipa mzuri sana ambaye alikuwa hajapewa tu muda mzuri kupishana na Aishi Manula. Kwa hiyo ni kwamba yeye hakupewa muda mzuri. Angepewa muda mzuri, mimi nilikuwa namuona ni golikipa ambaye ni mzuri kabisa, kwa sababu ameshapita Yanga kule, ameona amfanya makubwa. Kwa hiyo sidhani kama ni golikipa ambaye ni mbovu. Kwa hiyo kama ni kututafutia golikipa mzuri, watutafutie golikipa mzuri ambaye anaweza kuhimili mikiki mikiki ya klabu bingwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi sisi tunatakiwa kuingia klabu bingwa, tuingie na ligi mpya. Kwa sasa hivi kila timu imesajili. Ukiangalia Namungo, ukiangalia Simba, ukiangalia Yanga, ukiangalia timu hizi nyingine nyingine zimefanya usajili mkubwa sana, kiasi kwamba Big Star ndo sasa hivi imetamba kweli, imekuwa na wachezaji wengi wengi ambao wana uwezo, wamepita kwenye vilabu vyetu hivi vya Simba na Yanga, wamepita huko Azam wengine na timu zingine ndogo ndogo. Kwa hiyo kila timu kiukweli imejidhatiti kwenye upande wa kusajili. Kwa hiyo hii ligi ya sasa hivi inavyokuja sio ligi ya kirahisi rahisi. Na kama inawezekana viongozi wetu wa TFF wangetakiwa kuangalia kama mtu ameshinda kwa uhalali apewe kwa uhalali. Masuala ya ujanja ujanja, mara kukwepana huku, mara huyu akae, mara huyu akae. Magoli kama watu wamefunga magoli ambayo yanalingana kama ilivyo kwa Fiston Kalala Mayele na Ntibazonkiza, basi wapewe haki zao sawa kama alivyofanya. Kwa kiukweli ndio hivyo, wanasoka tunahitaji vitu ambavyo ni vyenye madini vinavyotujenga, sio vya kutupotezea tu wakati tunakaa kusikiliza story story ambazo haziishi. Bana kaka.
Sawa, hiyo ni shabiki wa kikosi cha Simba Mnyama Lunyas, na stori kubwa ni kuhusiana na golikipa JEFFERSON LUIS Brazil. Maneno ni mengi, lakini taarifa zitatoka kupitia klabu ya Mnyama Simba Lunyas. Kumbuka kwamba kama unataka nyumba yako ipendeze, sebule, chumba chako, unataka vifaa vingi vya nyumbani, kwa maana vile ambavyo vinatakiwa viwe chumbani, mapazia, kama ni blanketi zile na vitu vingine kama hivyo, basi unavipata kupitia kwa Mama Sabrina Fashion, wako jijini Mwanza. Meletwa na mstaarabu Jacob Mlai, nyuma kamera ni Comic Cliff. Endelea kuwa na sisi. Asante. Uwe na siku njema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.